Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Imekuwa ni Jumaa poa sana kwenye ulimwengu wa entertainment. Hii ni baada ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuachia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Kamata. Ni ngoma ambayo imeachiwa asubuhi sana, ile watu wanaamka wameamka nayo, na of course imepokelewa vizuri na nini na nini kwenye digital platforms mbalimbali. Huko tumeona hata iTunes imeweza kuongoza katika ngoma ambazo zinasikilizwa sana kwa sasa hivi kwa upande wa East Africa. Sasa Diamond Platnumz anazidi kukamata headlines baada ya kuandika ujumbe kupitia kwenye Insta story yake akisema kwamba watu wanapoteza muda mwingi sana kuchonganisha wasanii wa Tanzania ili wagombane, badala yake wangeweza kutumia muda huo kuweza kuwafanya washindane na watu wa kimataifa, wasanii wa kimataifa zaidi. So Diamond Platnumz anaona hili swala ni la aibu sana na watu wanapaswa kuliacha kwa kile ambacho wanakifanya kwa sasa. Tumeona kumekuwa na mishindano mengi sana, tumeona kumekuwa na ushindani mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii, haswa kwa wasanii wa Tanzania, hawa wapo timu hii, hawa wapo timu hii. So kwa Diamond Platnumz anasema kwamba hii haijengi muziki wa Tanzania au kuwajenga wasanii wa Tanzania, badala yake inawafanya pia warudi nyuma. So na kitu ambacho tunaweza tukifanya ni kuweza kuwashindanisha wasanii wa nyumbani, kuwa promote zaidi ili waweze kushindana na wasanii wa mataifa mengine. Nikusomee tu kile ambacho Diamond Platnumz kakiandika kupitia kwenye Insta story yake. Diamond Platnumz ameandika: "Mnapoteza muda mwingi sana kwenye kuchonganisha wasanii wenu na Watanzania ili wagombane, badala ya kutumia muda huo kuwapromoti ili tukashindane na wenzetu wa mataifa mengine na kuleta heshima katika taifa letu. Aibu." Sumelewa akaandika pale chini Diamond Platnumz as kitu ambacho yeye amekiandika kupitia kwenye Insta story yako. Sijui wewe una comment gani kuhusiana na ujumbe huu wa Diamond Platnumz. Wapo ambao wanasupport kile ambacho Diamond Platnumz kakiandika, lakini wapo wanasema kwamba wapo watu ambao wapo nyuma yako pia wanashiriki kwa namna moja ama nyingine kugombanisha hao wasanii ambao wewe unawasema. Let's say mtu kama Juma Lokole, kina Aristote, wakina Baba Levo, wapo tunafahamu kwamba ni team Diamond Platnumz dam dam, na wamekuwa wakiandika maneno ambayo yanaonekana kama ni madongo kwa team zingine, let's say kama team Kiba au kwa Harmonize, kwa sababu hizi ndio team ambazo zina ushindani sana kwa sasa hivi. So watu wanasema kwamba Diamond Platnumz inabidi aanze kwake sana sasa kusafisha, then wengine nao watajirekebisha moja kwa moja ikiwa yeye ataanza kuwa sawa na kuweka wenzake katika njia sahihi. Japokuwa wapo wengine pia ambao wanamsupport kwamba ni kweli kuna watu ambao wanagombanisha watu kwenye muziki. Sijui wewe kwa upande wako unaonaje kwa hili ambalo ameandika Diamond Platnumz kupitia kwenye Insta story yake juu ya watu kuchonganisha wasanii wa muziki na kufikia hatua mpaka wanagombana. Badala yake anasema kwamba watumie muda mwingi kuhakikisha kwamba wasanii hao waweze kushindana kimataifa zaidi na wasanii wa mataifa mengine, waache kushindana nyumbani. Kuna tuzo nyingi sana kubwa. Ugomvi kati yetu unafanya tunajigawa. Tunafahamu kwa sasa Diamond Platnumz anashindania tuzo ya BET, ambapo kwa upande wa East Africa ametoka yeye peke yake, lakini pengine kutokana na huu sema ushindani ambao upo kwenye mitandao ya kijamii au kati ya mashabiki utimu unasababisha hata kuna baadhi ya watu wahisi kama vile anaweza kukosa, kwa sababu kuna watu wameweka kampeni mbalimbali kwamba Diamond Platnumz asiweze kushinda hiyo tuzo, mara astahili kutokana na kujihusisha na masuala ya kisiasa. Yote haya yanatokana na utimu ambao upo kwenye mitandao ya kijamii ambao yeye anaumaanisha hapo kupitia Insta story yake. You can drop your comment kwa mtazamo wako wewe kwa kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz, yupo sahihi au hayupo sahihi? Mimi naitwa Ricky Kisalala San, nikiwa napewa nguvu za kutosha na Tecno Camon 17, simu mpya kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania, lakini pia bila kuwasahau Lifeline Technologies, wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote.